Uharibifu wa mazingira unaofanywa mara kwa mara katika hifadhi ya maji Makutupora unatajwa huenda ukasababisha upungufu wa maji katika chanzo hicho ambacho kinategemewa kwa uzalishaji kwa zaidi ya asilimia 90 jijini Dodoma. Kutokana na tahadhari hiyo, wakazi wa jiji la Dodoma wametaka elimu zaidi itolewe kwenye jamii juu ya namna sahihi ya kulinda vyanzo vya maji vilivyopo chini ya ardhi.
Jiji la Dodoma hakika ni kati ya maeneo yaliyopambwa kwa majengo na heka heka za utafutaji wa kila namna.
Kwani kwa ghorofa yenyewe?
Jijini hapa laiti ukiona kusanyiko la maji, basi labda mafuriko, lakini si mito, maporomoko wala mabwawa ya maji ambayo yanapatikana jijini hapa kama ilivyo katika maeneo mengine. Lakini hivyo wala havilifanyi jiji hili kukosa maji kwa wakazi wake, na hapa ndipo inapopatikana tafsiri halisi ya vyanzo vya maji chini ya ardhi.
Kwa hapa sisi tuna hazina kubwa ya maji chini ya ardhi ambako tumechimba visima katika eneo la Makutupora kule Mzakwe. Lile eneo lina uwezo wa kuzalisha maji yasiyopungua lita milioni 71 kwa siku, kwa maana ya uwezo wa ule mwamba wa Mzakwe. Lakini sisi kwa ajili ya kulinda ekolojia tunachukua maji yasiyopungua lita milioni 61.5 kwa siku. Lakini tuna visima katika maeneo ya Nzuguni virefu, pia tunachimba visima katika maeneo mengine ya pembezoni kama Iyumbu, Ihumwa, kote ni visima virefu.
Licha ya kuwa hifadhi ya maji ya Makutupora ndiyo roho ya upatikanaji wa maji jijini Dodoma, lakini eneo hili limekuwa likikabiliwa na uharibifu mkubwa wa mazingira.
Eneo hili limekuwa na changamoto la milipuko ya mioto. Unavyoliona hivi ni kijani, lakini ikifika mwezi wa 8 na wa 10 panakauka kabisa. Kwa hiyo panahitaji chanzo kidogo tu cha moto, eneo zima linaungua. Tumechonga barabara za kuzuia moto zaidi ya kilomita 19.2. Katika eneo hili mpaka tunavyoongea hivi sasa, toka stadi ya mwaka 1954 hapajaonyesha kwamba kuna dalili yoyote kubwa itakayosababisha haya maji yapungue, lakini yana uwezo wa kupungua kama juhudi hatutaziweka za kuhakikisha ile eneo liendelea kuwa na mikondo ile ile na mvua zile zile zinazonyesha, na 10% ya maji ya mvua zinazonyesha yaendelee kuzama hapa kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Kwa waliowahi kuonja adha ya upatikanaji maji hawatamani katu kurudi huko, hivyo wanaona ipo haja ya vyanzo hivyo kulindwa.
Tuboreshe watu wa kulinda ili bonde hili ili moto usiwake ovyo ovyo.
Mi nafikiri elimu itolewe kwa watu kuhusu kuhifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu wakiharibu miundombinu tutarudi kule kwenye ukosekanaji wa maji kama zamani.
Maji yalikuwa shida, maji ilikuwa tatizo kwa kweli.
Kwa sasa hali ya upatikanaji maji jijini Dodoma ni asilimia 55. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.